Kuna jambo jana limetokea katika mitandao, limekuwa gumzo sana. Baba Levo na mkewe ambaye Mama Ruby wamezinguana, na sababu kubwa ni kwamba Baba Levo ana mchepuko, inasemekana huyo mchepuko anaitwa Asma, ni mchekeshaji. Story inaanza kwamba Baba Levo wakati anachana na mwanamke wake, mke wake alimkimbia Baba Levo akidai kwamba Baba Levo anamtia aibu kwenye mitandao. So yule mwanamke akaondoka, Baba Levo akawa na binti anaitwa Asma. Kwa naye Asma akawa anajali familia ya Baba Levo, yani kuhusu watoto nini anajali. Ikafika tu ule mkewe akataka kurudi kwa Baba Levo. Alipotaka kurudi kwa Baba Levo sasa, Baba Levo alikuwa tayari na mahusiano na Asma. So ikabidi Baba Levo amuondoe pale Asma pale nyumbani ili ampishe Mama Ruby afanyaje? Arudi, kwa sababu watu katika mitandao walimsihi Baba Levo amsamehe mkewe. Sasa hivi karibuni Baba Levo na mama yake na mke wake wamepata mtoto mwingine, lakini Baba Levo alikuwa hajaachana bado na yule Asma. Sasa Mama Ruby mke wake amemind kwa nini Baba Levo yuko na Asma. Picha linaanzia hapo. Nani mwenye makosa?
Niseme kweli, mwanamke ana makosa. Mwanamke yoyote kwenye ndoa yako, ukiona kosa unatakiwa uwe na subra, ukae miaka mingi. Watu kwenye ndoa msione hivi ndoa zikae kwa, yani nyumba zikae kwa milango, madirisha, kuna siri nyingi. Sasa ye bado mdogo, ameshaanza kuondoka watoto wakiwa wadogo. Haya hajaweza kustahimili hata akafika miaka 30 tuseme ya ndoa. Kwa hiyo tuseme kafika miaka 6 7 ya ndoa au 10 ndo kavumilia hapo. Watu wanavumilia mpaka miaka 25, 30. Yani ukishafika utu uzima huko ndo roho ishachoka, imeshakomaa, ndio ondoka. Kwa hiyo yeye alijiondosha mwenyewe staili yake. Lazima yamfike. Baba Levo alikuwa hajaachana na yule mwanamke, ni Mama Ruby kurudi, kwa hiyo ndio ikabidi amsamee, na amsamee huku roho bado inampenda Asma. Atamwachaje? Mchepuko kwani hajamsaidia chochote? Kama kamsaidia alafu walikuwa na mahusiano mazuri hawezi kumwacha. Yaani nikwambieni kweli watoto wangu wazuri, mchepuko haachiki na talaka, na hawara hana talaka. Hana hawara talaka. Wewe umesikia wapi hawara ana talaka? Haachiki huyo. Kwa sababu gani? Alikaa naye. Jamani, polepole nyie. Alikaa naye muda mrefu na yeye mwenyewe aliondoka mwenyewe. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa yeye alitakiwa asubiri, avute subra, akae pale, aangalie, angetafuta watu wazima, wakamsemesha Baba Levo, akatulia. Sasa kamwacha mpaka Baba Levo katafuta mwanamke, kakaa naye mpaka ndani ya nyumba. Ah, hiyo sio haki. Amwache aendelee naye tu, ikiwezekana awe mke mwenzie.
Akubali mawili, kusuka ama kunyoa.
Wagawane, tule tugawe, watu wanasema.
Tule
Tugawe.
nusu wewe nusu mimi.
Kama yeye wa nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo, ndio inavyotakiwa. Akubali tu matukio mpaka Baba Levo atake mwenyewe, kwa sababu roho ya Baba Levo ilikuwa bado haijamkataa Asma, na Asma alikuwa hajamkataa Baba Levo. Pengine Asma ndo alimwambia mrudie mkeo, mlee watoto, lakini mi niko pembeni yako. Kweli?
Sababu kilichomuuma ule mwanamke Baba Levo ni kuona Baba Levo amempa zawadi Asma baada ya Baba Levo kutoka China.
Kampa zawadi kwa sababu gani? Bado hawajaachana, wana mapenzi. Na usisikie wanaume wana roho za kupenda watu wengi sana. Mwanamme hawezi kupenda mmoja. Mwanamme mwenye mishipa yake afahamu kamili kamili, hapendi mtu mmoja, anapenda watu wengi, wanawake wengi, hata milioni anaweza kuwapenda. Ndiyo.
Na hapo hapo Baba Levo jana amefanya interview, akawa ameeleza hivi, akasema Asma ndo mke wake hivi sasa, yule mke wake ndo mchepuko wake. Kwamba akaamua kumpa priority Asma mbele ya Kadamnas, mbele ya watu.
Bora huyo aliyesema kweli. Kuna wengine wanakuambia, mimi mke wangu siko naye huyo mtu, muongo, mzandiki, anataka kuharibu ndoa yetu. Lakini bora Baba Levo alosema kweli. Kwa hiyo yule mkewe ajue kuwa mume wangu ana mtu fulani.
Yaani yule mkewe ndo katengenezwa, kasema hivi kwamba wewe mke wangu ndo utakuwa mchepuko wangu, yule mchepuko wangu ndo atakuwa mke wangu. Kwa kampa priority yule mchepuko sasa hivi kuita Asma. Na akamwambia kama atataka kubaki baki, atataka kuondoka nenda.
Basi ujue hivyo kashamchoka. Baba Levo ashamchoka huyo mke wake. Ndio maana akamwita wewe utakuwa mchepuko wangu. Hatuwezi kujua siri zao. Kwenye mandoa kuna mambo mengi sana. Isijekuwa huyo mwanamke analalamika yeye ndo kaonewa, lakini pengine Baba Levo ndo anaonewa. Usilione Baba Levo libaba lile kubwa, lakini ndani ya nyumba watu wanaonewa, hata uwe mkubwa vipi. Wanaume wako wanaoteswa ndani ya majumba, lakini huwa hawasemi.
Kwa hiyo yeye Baba Levo maumivu yake anayajua mwenyewe, siri ya mtungi aijuae kata.
Kwa hiyo inawezekana Baba Levo akawa na vitu vingi ambavyo anavyo vya ndani yeye na Asma ambavyo walifanya vinafanya aendelee kubaki pamoja.
Ndiyo, siri ya mtungi aijuae kata. Na sisi wanawake tuna siri nyingi sana, nyingi sana sana. Ukitupekenyua huko ndo utajua tuna vitu gani. Sisi wanawake wa siri sana, wabaya tena, wabaya sana. Tukitaka kukuumiza tunakuumiza humo humo ndani ya nyumba. Ukosee moja tu, basi sisi tunakuumiza humo humo ndani ya nyumba. Ndiyo.
Okay, sawa. Kuna hiki kitu watu wengi wanaanza kujudge. Je, Baba Levo ni sawa kumkataa mama mtoto wake? Sio kama anamtia aibu kwenye mtandao na kumpa priority Asma?
Hamtii aibu. Inawezekana Baba Levo kashateswa sana na yule mwanamke, ndo hawezi kusema. Kwa hiyo siri yake anaijua yeye mwenyewe.
Kwa hiyo unamuunga mkono Asma kuendelea kubaki na Baba Levo?
Ndiyo. Kwani waliachana? Si walikuwa bado wako wote? Hawakuachana.
Kinapokuja unazungumza kama mama sasa ambaye unafahamu mapenzi.
Sasa mi mama, kwani mi sio binadamu? Mama ni binadamu, kwani mi malaika? Mimi sikosei, mimi sikosewi. Mi nakosea na mi nakosewa pia. Kwani mimi mtukufu? Mi sio mkamilifu bwana.
Kwa hiyo tunampa mitano tena Asma na Baba Levo.
Tena 10 kabisa mi nampa. Hata sio mitano, 10 ikiwezekana 20, 10 na 10 20.
Mama Ruby afanye yake.
Aende zake huko sijui wapi huko, arudi huko.
Baba Levo kwa hiyo bora tu atulie zake na Asma, kwa sababu inaonekana Asma alijua kumtuliza mama, kwa sababu Mama Ruby aliondoka na alimwacha Baba Levo na mtoto mdogo wa miaka 2 pale.
Unaona eh? Unajua sisi wanawake tuwe na huruma na watoto wetu. Unaondoka unamwacha mtoto wa miaka 2, unategemea nini? Na mababa wa siku hizi hao walivyo mahayawani. Unaweza kukuta mtoto kabakwa na baba yake bure. Afu wewe unasema nini? Tuwe na huruma na watoto wetu. Mtu ukiondoka ondoka na watoto wako. Sasa yeye alitegemea nani amlelee watoto wake? Mtoto mdogo wa miaka 2 hajui chochote, alitegemea nini? Kwa hiyo Baba Levo asimpate mtu mwingine wa kumlelea watoto wake. Na usikute Baba Levo kamuona Asma na huruma na watoto, ana mapenzi na yeye, ni mwanamke ambaye anafaa kukaa naye. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuwa yule Mama Ruby amwambie wewe ndio utakuwa mchepuko, Asma ndio atakuwa mke.
Kuna watu wanajaji wanasema eti wanaume wenye vitambi hawajui mapenzi.
Inategemea, mwanamume mwenye kitambi sio kama hajui mapenzi. Inaweza kuwa ana kitambi lakini mazoezi anayo. Wanaume wengine wana kitambi na mzigo uko vizuri. Na wanaume wengine wana kitambi lakini mzigo umenywea. Pale pale akizungumza na wewe uko vizuri, lakini ukishaingia darasani mzigo umeondoka. Umeondoka, unakimbia kabisa.
Shida inakuwaga ni nini?
Unajua inategemea fahamu za mwanamume ziko wapi. Wanaume wengine fahamu zao hafifu za miili yao. Mwingine amezaliwa hivyo, wa vitu fulani vikiingia vingine vinapungua, lakini mwingine vitu fulani vikiingia na vingine ndo vinazidi. Ni makuzi yao. Na pia niseme kuwa watoto wa kiume wengi wadogo hawafanyiwi massage, na inatakiwa wafanyiwe massage. Kwa hiyo wanakosa zile vitamin za massage, kwa sababu massage huenda kuzibua mirija ya uzazi pia. Kwa hiyo mtoto mdogo anaanzwa mapema vile akifanyiwa masaji mgongo, na ndio maana unakuta watoto wetu sisi wanaofanyiwa masaji wamekaza, hawajalegea legea yani. Unakuta wamekaza mpaka mishipa, na mishipa yao inakuwa mizito, na inategemea vyakula gani ulikuwa unamlisha mtoto wako. Kama ndio kila siku ulikuwa unampa hilo hilo uji tu kavu, halina lolote, halina karanga wala maziwa, wewe unga sembe umekoroga tu na maji, basi mchezo umekwisha. Kuna vitamin za kuwapa watoto wadogo pia. Sio tu watu wanazaa, watu wanapenda kuzaa lakini maangalizi ya watoto yanakuwa hafifu. Na ndio maana watoto wengi unakuta wamezaliwa lakini huko mbele wanakuwa kama urojo fulani, kwa sababu ya vitamin wanazikosa toka wakiwa wadogo.
Sawa, vizuri. Kuna wakati Baba Levo alifanya interview, nani Mwijaku alifanya interview na akasema kuna uwezekano ambao yeye anaufahamu kwamba yule mtoto sasa hivi wa Baba Levo na mke wake, kuna asilimia ambazo yeye anaweka kwamba yule mtoto sio Baba Levo. Huyu ni Mwijaku, mshikaji sana mkubwa na Baba Levo. Inawezekana pekee ambacho kimeendelea ni kwa sababu ya hiyo scandal, maybe inaweza ikawa kweli labda anahisi yule mtoto sio wake kama mshikaji wake anavyosema, na alisema kwamba kuna siku atakuja kusema ukweli.
Inawezekana, ndio maana nikasema sisi wanawake tuna siri nyingi sana. Unajua mwanamke anaweza kuzaa na mtu mwingine na akakupa mtoto wewe.
Unajikuta mtoto amefanana naye kwa mbali.
Ndio, usijue kwa sababu sisi wanawake tuna triki za kila aina za kukupa wewe mtoto, yani tukakusingizia huyu mtoto wa kwako na ukaona wewe wa kwako kabisa, lakini kumbe sio wa kwako. Kwa sababu gani? Wanaume wao sio wadadisi, kuangalia pua, kuangalia hivi, kuangalia sio, wala kuangalia tabia za watoto, hawako hivyo. Lakini ndio maana unaambiwa siri ya mzazi na watoto anajua mama, na ndio maana sisi ndio tunaobeba mimba, wanaume wao hawabebi mimba. Kwa hiyo sisi ndio tunajua mtoto huyu wa baba gani, huyu wa baba gani. Zamani ilitokea kwenye majumba wanawake wanatembea na mashemegi zao. Ilitokea wanatembea na mashemegi zao na watoto wanazaliwa wale wale, kwa sababu damu ni ile ile. Kwa hiyo mtu huwezi kujua kama huyu mtoto wa nani, huyu wa nani, lakini unakuta watoto wote wa yule mwanamke ambaye wa kweli wanafanana na hawa huku. Watoto wa baba mkubwa wanafanana na wa baba mdogo, tena wanafanana kwa kila kitu. Kumbe ndio wale ndio hao hao. Kwa hiyo inawezekana. Na sasa hivi kumeingia hii mambo ya DNA, zamani ilikuwa kitu hafifu. Kwa hiyo Baba Levo kama atashuku DNA zipo akapime. Kama hajaiaminia Muhimbili aende za Ulaya zipo. Akapime tu. Sio mbaya.
Sawa. Mama, unafikiri kwa nini wanawake wengi sasa hivi wanakimbia ndoa zao? Kama hivyo Mama Ruby anakimbia kwa sababu ile dai kwamba mwanaume anamdhalilisha vile kulopoka ropoka. Lakini inapokuja swala la mafanikio, mwanamke anaweza akakudharau leo kama unafanya kazi fulani, akiamini ile kazi inamtia aibu. Lakini ukifanikiwa anakuwa anarudi. Unafikiri kwa nini?
Kusema kweli, kwa dunia sasa hakuna hata kazi ya aibu. Mwanamke ni uvumilivu wako tu, ili mradi. Kazi ya aibu ni mwanamume kutembea na mwanamume mwenzie, ndio aibu. Yaani mwanamume kuingiliwa na mwanamume mwenziwe, hiyo kazi ya aibu. Lakini kama vile Baba Levo anavyosema nini, si sawa na Mwijaku tu, wote wanafanya yale wanafanya, lakini tunaona maendeleo yao. Mtu hafanyi kitu kisichokuwa na maendeleo, anafanya kitu kama mimi nafanya kwa sababu si maendeleo yangu mwenyewe. Kwani hapa ananisaidia mtu? Nikipata nikikosa si mimi mwenyewe, nikiwa na furaha na chuki mimi mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu anachokifanya basi ujue kina maslahi ndani yake. Na mwanamke ukishamletea pesa ndani, anajua kabisa hii kazi ndio mume wangu anafanya. Sasa we ukiichukia kazi utakula nini? Na ile mume ndo kazi yake na ndio inampa maslahi, na yeye akapendeza akang'ara. Amuoni leo mke wa Mwijaku, si yule anafurahia maisha haya? Yeye angevumilia, si angefurahia? Unajua sasa hivi mambo yamekuwa mengi duniani, na usione kila mtu kama ndo anaweza kusema. Na hao ambao wanatoa comment wapewe wao kazi hiyo ya Baba Levo na Mwijaku kama wataiweza. Hawawezi. Kila mtu ana kazi yake aliyopangiwa na mwenyewe mtu kujieka namna ile. Kwa hiyo yule mwanamke alitakiwa awe na subra. Alitakiwa awe na subra tu, lakini kilichomtoa kimemtoa. Kwa hiyo ndio hivyo. Na sasa hivi akishaondoka, akienda kukaa pembeni, akiona Baba Levo alivyoendelea, roho itamuuma, atamani tena akakae pale.
Kwa unamshauri endelee kukaza tu.
Aendelee kukaa ndo awe mchepuko tena. Nikashaambiwa hivyo, atakuwa mchepuko, Asma ndo atakuwa mke.
Ushauri gani ambao unampa Asma kumuhusia ili aendelee kumshika Baba Levo?
Yaani kama ni mie natafuta makungwi ya sasa, si kungwi. Natafuta makungwi hata 400 nizidi kumuweka sawa Baba Levo.
Vitu tu.
Namfagilia sasa Asma. Kaza buti mwanangu, maisha ndo haya haya. Ikiwezekana nione ndoa kabisa na wewe unaolewa. Usiwe mchepuko, uwe mke.
Unatamani kumwona mwanao Asma akiwa katika ndoa.
Ndio, awe katika ndoa. Sikaweza mpaka kukaa ndani ya nyumba akalea watoto. Basi huyo mwanamke aliyekamilika. Kwa sababu sasa hivi wanawake wengi hawana huruma na hawataki mwanamme mwenye watoto, na hataki mwanamme ambaye eti yeye ana familia yake mimi niende nikalee. Hawataki. Kwa hiyo yeye kaonesha huruma yanayo ya watoto. Hata kama hajapata mtoto na Baba Levo, lakini tayari ana huruma na watoto wake. Kaonesha huruma.
Hivi ni sawa mwanamke kumnyunyuzia viubani mwanaume wake ili atulie?
Kumroga? Inatakiwa sana. Lakini unamroga kitandani. Sio kumroga ile yani mpaka hadharani.
Wanaume tuna kauli moja tunasema nyama ile ile. Tofauti ukubwa tu.
Niseme ukweli, Kila ng'ombe na nyama yake na utamu wake. Wallahi lazimu, unaweza ukanunua ng'ombe wa Pugu na wa Vingunguti wakawa tofauti testi. Unaweza ukanunua wa Pugu kibudu kashauliwa. Ameshauliwa tayari. Wa Vingunguti ukampata mwenyewe OG. Unadhani ng'ombe wote ndo wanafanana, nyama ndo ile ile? Uongo. Kila ng'ombe ana testi yake, kila nyama ina testi yake. Wanawake tunadanganyana eti oh, wanaume nyie mnavyosema oh, nyama ile ile bucha 10 sijui nyama ile ile. Uongo. Kuna maini, umeona, kuna utumbo, umeona huko kuna mabandama, kuna kila kitu, kuna firigisi. Hebu niambie, nyama ile ile kweli? Wewe testi ya maini na testi ya nyama steki sawa?
Maini yako juu.
Anaambia testi ya nyama mfupa na nyama steki sawa?
Siko tofauti, sitaki kitu kingine.
Sasa niambie. Haya, nani alosema nyama ile ile?
Inawezekana Asma kawa steak yule.
Ndo hapo wasitudanganye eti oh, bucha moja nyama ile ile. Hamna chochote. Nyama iko tofauti. Unaweza ukampata ng'ombe ana testi yani mtamu, ukimchemsha kidogo tu tayari.